Tupanane kabisa.
Peana bahasha kwa mwenyewe.
Siwezi teseka peke yangu. Nilikuwa nawaambia mnajifanya. Si niliwaambia mnajifanya.
Daktari, thank you. Ndio hii hapa. Jay, unaona?
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Aki daktari, thank you.
Mm.
Mimi nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Mi ndio nitajua tu venye ndamlipa.
Mm.
Ah,
Sasa
Hebu songa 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 hivi hivi.
Mi ndio najua tu venye nitamlipa.
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
hiyo ilikuwa kionjo.
kwani unataka kulipana aje daktari?
Yeah.
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Nakwambia hiyo ilikuwa tu kionjo.
Title deed yangu ndio hii.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunangojea wenye walikuwa wameendea title deed. In fact, kama unaendelea kufuatilia, I think you had seen what had happened na tuko hapa bado tunangojea. So daktari, kazi yako ni mzuri sana.
Saa hii unajua wanahema kweli kweli. Wanakimbia kweli kweli, wanakuja na wakifika hapa utaona. Maana pale ambapo wanatoka si karibu vile venye mnafikiria. Imebidi wamepanda pikipiki ili ndio wafike haraka. Hata wangesema wapande gari, jamu ingewazuia. Lakini sasa juu kwa vile tulikuwa hiyo command wamepewa, lazima wafike kwa haraka. Tunawasubiria saa hii saa hii tu, wako njiani wanakuja. Unaona hata walienda venye walikuwa, kama kuna mwingine ameacha vitu zake hapa. Hata watu wanawashangaa kwa njia. Lakini wanakuja tu saa hii saa hii.
So Stacy, unasema aje? Unajua daktari kazi yake saa hii naona tu iko sawa eh?
Mi chenye nataka kuona wakirudi. Yani nione tu zimefika hizo documents zenye nataka na nione their reaction venye wako. 'Cause as per now kwenye venye tumefika, nimefurahi kabisa. Aki daktari, thank you. Thank you.
Lini unakumbuka chenye kilikufanyikia?
Mimi hata sitaki kuongea lakini niliogopa daktari. Hey.
Kumbuka kitu kilitokea. Hata unajua alikuwa anawapa onyo, lakini walikuwa naona ni kama ile siku alikuwa anafanya ni mzaha tu ama alikuwa ni utani. Lakini sasa leo ndo wamedhibitisha.
Ni sawa sawa. Mato.
Martin, kiburi imepungua.
Mato, sasa unaweza sema nini?
Mi nimeokoka mpaka magoti. Mi sahii sasa sitaki mambo mingi. Mi Stacy, kitu yenye utasema yote mi niko chini yako daktari, niko chini.
Umeokoka na sasa hata wewe ni mlevi. Umeokoka.
Daktari, unaona ule Sam ndo ameanza kuongea vibaya.
Hebu ni kama ndio wale, hebu ni kama ndio wanafika fika.
Wui, aki ni yao. Hey, niko na furaha. Kai. Nasikia
Unajua sasa nilikuwa
Ndio hao wamefika.
Nilikuwa nawaambia.
nimekuambia kuwa atakuja
Nilikuwa
Aki
wakisema
nawaambia.
daktari, asante.
unaona vitu anafanya.
Nilikuwa nawaambia. Nilikuwa nawaambia madhe.
Hey, daktari, thank you. Thank you.
Nilikuwa nawaambia.
Hata
Kwanza ndio hii title.
Hebu kwanza mimi nilifanywa vibaya hadi nyinyi.
Hey.
angalia.
Daktari.
Mimi niliwaambia. Nilikuwa nawaambia madhe, acha kwanza ni wa record.
Hey.
Mimi siwezi kuwa namteseka peke yangu.
Sasa angalia.
Daktari, thank you.
Tuteseke.
Na hata mnaileta bila bahasha. Mna feel aje?
Aki,
Ndio hii tumeleta.
Wamekuwa mbioni, hata
Tumeleta,
but it doesn't matter.
wangepata muda wa kununua bahasha.
Imefika bora.
Tupanane.
Ndio hiyo.
Tupanane kabisa.
Peana bahasha kwa mwenyewe.
Siwezi teseka peke yangu. Nilikuwa nawaambia mnajifanya. Si niliwaambia mnajifanya.
Daktari, thank you. Ndio hii hapa. Jay, unaona?
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Aki daktari, thank you.
Mm.
Mimi nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Mi ndio nitajua tu venye ndamlipa.
Mm.
Ah,
Sasa
Hebu songa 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 hivi hivi.
Mi ndio najua tu venye nitamlipa.
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
hiyo ilikuwa kionjo.
Kwani unataka kulipana aje daktari?
Yeah.
Nilikuwa nawaambia mnajifanya.
Nakwambia hiyo ilikuwa tu kionjo.
Title deed yangu ndio hii.
Wangetaka wangejikuna mpaka
Hebu
Thank you,
jioni.
tusikize daktari.
doc.
Tusikize.
Unajua hii ilikuwa kionjo tu, wangejikuna mpaka jioni. Ni vile walikubali mapema, na pia msichana wangu Stacy aliwahurumia kwa vile walikuwa wameitikia kwenda kuleta bure. Kama wangekairi ile maagizo ambayo walikuwa wamepewa, wangeendelea kujikuna mpaka jioni.
Hebu nini Stacy confirm iko kwa majina ya nani?
Iko sawa.
Kwa sahii majina walipindua, but tutafuata tu.
Lakini ndio hiyo tumerudisha.
Lakini thank you daktari, thank you, thank you, thank you.
Je, umesikia huyu leo ndo amesema atalipana daktari.
Yeah?
Yeah, mi najua venye nitamu appreciate.
Unaona? Unaona?
Huyu ni bibi yako anasema atalipa daktari baadaye.
Unaona?
Woi bro, una bibi.
Unaona? Unaona? Ndio hii. Nilikuwa nawaambia warudishe wakakata. Hii imetoka wapi? Si mlikuwa mnasema ni mimi.
Tumesharudisha. Ni nini tena tumesharudisha?
Si mlikuwa mnasema ni mimi.
Eh, tumerudisha.
Si mlikuwa mnasema ni mimi.
So daktari unaweza wa release ama?
Msichana wangu Stacy,
Sawa.
Yeah, naam.
unaweza kwa vile wameshakubali na washarejesha, unaweza waachilia.
Wow.
Lakini iwe onyo. Kwanza huyu hata ningependa endelee zaidi.
Huyu nisamee.
Eh.
Asante.
Unafeel aje sasa?
Hauwezi, hutaki mchezo tena? Na vile aje mama Marto?
Sina maneno. Sina maneno.
Imagine wewe kiburi yenye ilikufanya ni
Wachie hapo. Wachie hapo.
Hebu daktari, hebu confirm hii title deed uone kama kila kitu iko sawa ama kutuletea original, alafu ndio tujue what next.
Na nimeconfirm hii title deed iko sawa. Nikiangalia iko sawa kabisa. Ila majina ndo walikuwa wamejaribu kubadilisha, lakini nikiwa na wewe msichana wangu nitakusaidia ili uweze kubadilisha. Na baada ya hapa mkiondoka hapa uende nao moja kwa moja ili muende mkabadilishe hii majina yao. Warudishe majina yako.
Mmesikia?
Lakini nikiangalia karatasi yenyewe haina tashwishi, iko sawa kabisa.
Daktari haki we.
Yeah, amefanya
Mimi hata sitaki kuongea. Daktari atafanya maneno hivi. Hata sitaki kuongea. Fifi nitalipa.
Mimi niliwaambia muogope daktari, nikwambia
Na mimi mwenyewe
Mdomo tumesharudisha nini?
Na ameinsist atalipa daktari anajua.
Yeah, nitamlipa venye najua.
Kwani si ni ukweli sasa lakini daktari unajua
Atalipa na nini? Oh, usikia nitajua
Mimi mwenyewe
relax. Kwanza kazi ishe, si ndio Stacy?
Daktari.
Ndio kazi ishe.
Daktari, hata mimi sinanga ubaya.
Daktari, make sure huyu mamangu amerudisha kila kitu.
Bro, maadhe tena unaruka maadhe.
Mimi hata
Hebu relax bwana. So acha niulize Mama Stacy na Mama Marto, the feeling eh?
Mimi nataka karibu nao.
Sitaka tena. Hata hata daktari nisamehe na Stacy
Hauwezi?
Kwani hata mkuiweka hata kwa bahasha
nisamehe. Ndio
Ni bahasha unataka ama ni barua unataka? Ni bahasha tukuletee. Chukua hiyo tumeleta. Tumeteseka ya
Unajua hawangepata muda maana ile kuwashwa walikuwa na washwa na walifika tu sehemu ambayo walikuwa wameweka wakachukua kama wameondoka. Hawangekuwa na muda ya kununua bahasha, maana hii karatasi hata haikuangi kwa bahasha. Walikuwa wameificha mahali tu kwa chini ya kitanda. Lakini sasa wamefika kama wamechukua na kurudi. Hawajakuwa na muda wote.
Ni sawa sawa.
Sikuwa hapa kuharibu muda wangu na singewasubiri. Kwa hivyo wamekuwa tumioni ili kurejesha.
Ni sawa sawa. So chukua nguo zenu na viatu. Angalia sasa, unajua mama Marto kitu yenye ilifanya ufike hapa ni hiyo tu uongo. Chukua, kuna ile sweta yenye iko huko nyuma.
Lakini ningependa tu hata iendelee.
Yeah?
Kwa sababu masaibu yenye wamenipitisha.
Sawa, asante daktari. Asante.
Saa hii mtu anaweza kuambia uongee uongo?
Hapana.
Nimeshamaliza.
Ushamaliza? So saa hii hakuna kitu yenye mtu yenye mko nayo?
Hapana. Hiyo ndio nilikuwa nayo na nimerudisha.
Na mbona nilikuwa nawaambia murudishe mkaniekelea mimi?
Hata mimi niliwaambia ogopeni daktari, ukasema utarudisha.
Nilikuwa nawaambia warudishe.
Ni sawa sawa.
Ulikuwa unataka tukutane nyuma ya tent tuongee.
Bro, hapana bwana.
Tunaongea nini?
Mimi hata naona Stacy alikuwa
Na wewe pia unyamaze. Fia yenye nilikulipia urudishe.
Nimesema nitalipa.
You are ungrateful.
Hebu sawa, acha tusikize daktari.
Na mimi ningependa iwe funzo kwa mama wa kambo ama mama yote ambaye analea mtoto ambaye si wake. Maana mtoto anapofanikiwa unakuta ni kwamba anataka kumdhulumu, kumnyanyasa. Anataka kutumia mali zake vibaya. Sasa mamake mlezi huyu mama alikuwa amechukua jukumu la kutaka kudhulumu, kunyanyasa huyu msichana kabisa kabisa ili amfilisishe. Maana aliona amefanikiwa hataweza kumkumbuka. Na roho ya wivu ikaingilia. Na sasa ndo maana walikaa chini na rafiki zake wakapanga venye wanaweza mponyoa ama kufyonza mali zake. Na hiyo ni kitu mbaya sana. Hata mbele ya Mungu, Mungu afurahii. Unajua mtu anaweza kuwa amekusaidia, amekulea, hapo unaweza mshukuru. Na sidhani kama au kuwa unamsaidia kwa njia moja ama nyingine. Niko na uhakika ulikuwa unamsaidia anapohitaji msaada wako.
Hata ni daktari nakumbuka akisema eti alikuwa anaenda kufanya umaid ndio at least asupport watoto wa huyu mama yake.
Lakini sasa alipofanikiwa kupata ile kazi, mamake bado, huyu mama bado anataka kumnyanyasa.
Hiyo ni vizuri kweli? Ni mbaya sana. Hata Mungu ukienda Mungu atakupiga kiboko. Mwishowe utaishia kule wanasemanga kule kwa moto. Lakini sasa ni vizuri sana tumepata. Na baada ya hapa maneno mengine, kuna watu wengine wahusika wengine lazima wakuje. Sasa kwa vile kuna huyu mama, baada ya huyu mama kurejesha, tunataka pia tuambie kama kuna watu wengine wanajuana nao ama hawajuani nao.
Mtu mgani? Mtu yupi ndio mnaongelelea?
Haujui mtu yeyote mwenye anahusika kwa hii story?
Mama, kuna chenye unajua na mimi sijui.
Sijui, maybe mniambie sasa.
Ni sawa daktari.
Sasa, unajua hata saa hii ni venye amechanganyikiwa saa hii. Maana si umeona kile kimemfanyikia saa hii akijikuna. Saa hata akili ni kama haifanyi. Labda mimi mwenyewe nimrudishe kwa laini. Sasa kuna mama fulani ambaye alikuwa rafiki yake sana. Alikuwa amejifungua mtoto na wakapanga njama na bwanake ili watupe huyo mtoto. Walikuwa kwa kikundi fulani. Walikuwa wanataka kutupa mtoto. Na huyu mama anawajua. Unajua nikisema walikuwa wanataka kutupa mtoto na nimesema ni rafiki yake, anamjua. Sasa sijui kama anamjua, atuambie.
Mama, kuna mtu ambaye unajua rafiki yako ambaye alikuwa anataka kutupa mtoto?
Ilikuwa kitambo.
Na ni mtoto yupi?
Nani huyo mtoto nini alikuwa?
Hebu aya.
Maji, si rafiki yako ni Mama Marto ama tena kuna rafiki mgani?
Mimi tena niko na maneno kwa hii? Hapana.
So umesema hakuna, okay, kuna mtu alikuwa anataka kutupa mtoto.
Kitambo.
Na anaishi wapi huyo mama?
Sawa, daktari.
Kwa sasa
Unajua huyo mama ataishi mbali. Wacha nijibu mtoto wangu Stacy. Huyo mama aishi mbali. Na huyo mama pia ako kwa hii story, kwa hii sako. Na lazima nitahakikisha amekuja hapa. Pia Stacy mjue, muongee, ili tujue maneno iliendaje kukafikia ndo mambo yote ikafanyika hivi. Ndo ukajipata kwa hii mikono. Ukajipata kama unadhulumiwa, unaona? Sasa unajua sasa tumemalizana hiyo stakabadhi, hii karatasi ya shamba. Sasa baada ya hiyo story, baada ya hii inafaa tutafutane na ule mama kwanza. Ndio unajua lazima tuende kwa hatua. Lazima tutafute huyo mama aje hapa, ndo baada ya hapo tutafuatilia zile nini, zile karatasi nyingine kama logbook. Lakini sasa hata akikuja hapa najua mtamjua. Hata akikuja hapa mtajua. Maana mtu mwenye anamjua peke yake ni huyu mama. Ni yeye peke yake anamjua. Sasa labda ni yeye akikuja hapa. Akikuja hapa huyu mama awambie ni nani.
Ama enda kuna mali zako zingine. Ama ni yako na mali za Stacy zingine, bora mimi nisharudisha
Ni mama ya nani?
Ni yeye. Nashuku huyo mwenye unasema, daktari huyo mwenye anasema yeye ndio kama yeye ndio ako na hizo logbook.
So wewe una
Confusion iko hapa.
So labda huyo mama akuja hapa, huyo akimtambua, iwapo atasema huyu mama wanahusiana, wako na mahusiano gani, ndo baada hapo tutajua what is next. Lakini kwa sasa lazima huyo mama aje hapa. Maana hata mimi naweza mpea muda kama wa dakika 30 ili awe amefika hapa. Na kwa vile niko na shughuli mingi sana, mimi nitawaruhusu ili aje hapa, mjadili, huyo awambie wanahusiana kivipi, na alafu mfahamiane zaidi. Iwapo kutakuwa na kutoelewana, nami utaniambia nije.
Ni sawa.
Kwa sasa msichana wangu Stacy.
Inatuhusu aje sisi hapa hii story?
Inatuhusu aje?
So unaona? So unaona?
Stacy, mimi nakuahidi kuwa utaenda kazini ukiwa na furaha. Maana kukutana na mimi haikuwa bahati mbaya, na kukutana na Jay haikuwa bahati mbaya. Kwa sababu kupitia kwa Jay ndo uliweza kupatana na mimi.
Na nikapata msaada wako.
Sasa nakuahidi kuwa lazima utarudi kazini ukiwa sawa. Na watu wote wenye wako hapa, ukiwa na shida yoyote, unaweza nitafuta. Iwapo uko na shida yoyote, unaweza nitafuta, nikajua venye naweza kusaidia.
Daktari, mimi niko na swali. So unaona mimi sina makosa. Hao ndio walikuwa wananisingizia. So kwa hivyo daktari, si mimi naweza rudiana na Stacy wangu?
Bro, hata wewe unanga heshima.
Tunarudi wapi?
Stacy umemkoseanga hiyo hata unasema unamrudiana naye.
Mimi sina makosa. Wamesema huyo mama ndio kuna makosa, ndio kuna hata logbook.
Stacy usijaribu kurudiana Bibi yangu si mzuri.
Mimi kumaanisha
Stacy usijaribu.
Mnataka nijifanye aje? Daktari, hata sio unaweza ona tu hata mimi sina makosa. Mimi kwa hivyo mimi niko
Mama, mnasema aje?
Nimeshangaa ati daktari amejua hiyo maneno. Ilikuwa tukiwa wadogo wachanga kabisa. Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu kitambo kabisa.
Na maneno na mtoto.
Okay.
Hata nimeshangaa.
Acha akuje. Mimi nilikuwa naomba tu tusiongee hii story hapa tu. Akuje ndio tumuulize tujue haswa ni nini hiyo ilikuwa inaendelea, ndio tujue uhalisi ni kitu gani ilikuwa.
Na naomba pia umchunguze kwa undani. Uende huyo mama pia ako na hiyo mali ingine imebaki, hizo magari.
Wewe unajua ni mshenzi bro.
Na wewe mbona unachunguza?
Wewe hapana bwana.
Mbona unachunguza?
Usikize huyu jamaa.
Hebu ninyamazieni kwanza, kutoka shanga ikatike, mko tu na mambo yenu. Kwani hiyo shanga ndio ilikuwa inawaunganisha nini?
Sasa pia unaniruka.
Mimi bora tu mimi nirudiane. Daktari unisaidie kurudiana na Stacy wangu.
Acha tusikize daktari.
Sasa kijana wangu Martin, hiyo mambo ni mambo yenu.
Daktari nisaidie hata
Mimi hapo siwezi kusaidia.
Jamani.
Maana ni wewe ulitumika kama chombo. Sasa mimi sitaki kuingilia tena nikuambia ati urudiane na huyu msichana. Hapo nitakuwa nakosea.
Lakini mimi naweza kuwa
Labda mkuje tukae chini niwape ushauri. Ndio tuone kama mnaweza rudiana. Lakini kwa sasa wacha tushughulikie kitu kimoja.
Mimi naomba wasirudiane. Wakirudiana mimi nitaisha. Mimi nitaisha. Wakirudiana mimi ndio nitasafu.
Sasa wewe unataka tukae hivi. Unaona daktari unasikia venye
Kurudi wapi hata? Kurudi wapi?
Usama anaongea ati tusirudiane.
Unarudiana aje mfanye nini?
Si ni unataka nisikue na mali, si ndio? Wewe nakuona.
Mali gani bro?
Ukuwe na mali gani?
Wewe unaanga kumbe.
Mali bora mimi nisharudisha, mimi hata
Wewe ishini wawili
Sawa. Okay, wacha hebu tuache kubishana na hii juu daktari amesema kama mnataka usaidizi wowote kama familia, maybe kama ni
Enda kwa ndugu yako.
Wanitafute, maana mimi sijakuja hapa kwa ajili yao. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya huyu msichana. Mambo yao mengine wanitafute baadaye.
Ni sawa sawa. Daktari, asante sana kwa muda wako. Acha tungoje. Umesema huyo mama ako njiani?
Ako njiani saa hii anakuja. Na haijalishi atakuwa naenda wapi, lakini mwenyewe atajikuta tu hapa. Lakini unajua mimi nishamweka kwa ramani yangu. Lazima akuje.
Ni sawa sawa. So wacha tumungoje alafu ndio tujue haswa ni nini. Na unajua maadhe ni vizuri kusema ukweli, usingoje tena.
Kama una nambari yake anza kumpigia.
Unajua saa hii hataki kusema ukweli. Maana ule akisema itakuwa ni vibaya sana, maana ule atakuja kumwataka. Sasa itakuwa ni kama surprise tu. Ukweli utakapojulikana. Na kile kitu ambacho naweza sema, najua nikiwa hapa kila kitu lazima, unajua lazima kiwekwe wazi. Hata mtu akijifanya ni kama anataka kwenda kona kona, mimi namunyoosha tu.
Ni sawa sawa.
Nashukuru sana. Wacha nimpe kitu kama dakika 30 atakuwa hapa. Mjadili.